Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue uwepo wa mashehe zetu, walezi wetu, viongozi wetu wa kitaifa na wa kimkoa, wa ala rasihim mwenyeji wetu Sheikh Ali bin Sheikh Muhidini wa Mkoyogole, na nyote mliokuwepo, niseme itifaki imezingatiwa. Ningependa kutaja majina yenu na nafasi ya kila mmoja, lakini kwa hiki kinachokaririwa kwamba kesho ni siku ya kazi na kujichelewesha, tutajichelewesha sisi wenyewe, lakini wenyeji wetu wamekusudia kutuondoa mapema. Mniridhie kwamba nyote nawatambua na nawaweka nafasi zenu. Mwenyezi Mungu awahifadhi wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na elimu nyingi sana, na yeye haswa ndiyo mwenye elimu yake, na ushahidi wa hilo anasema, mimi nimetumilizwa hali ya kuwa ni mwalimu. Huwezi ukawa mwalimu kisha ikawa huna ukijuacho, itakuwa ni sifa iliyomkosa mausufu. Lakini ukiisoma Qur'ani aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu kubwa iliyomtaja na kumsifu imemtaja katika upande wa tabia, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe uko juu ya kilele cha tabia tukufu. Pamoja na wingi wa elimu, lakini hakuna aya hata mmoja inayomsifu kwamba wewe unajua sana. Ukuti ukiwa utakuta anaambiwa aombe elimu, wa qul rabbi zidni ilma, lakini una elimu hakuna. Hata kuna sehemu, kuna baadhi ya aya utaona zinaonyesha kabisa kwamba yeye pamoja na elimu nyingi, lakini alipokea wa innaka latulaqa alquran min ladun. Nimeanza hivi kuonyesha kwamba kama wanavyosema mashehe zetu wa tasawuf kwamba mzunguko wote wa tasawuf ni tabia. Utakayemuona amekuzidi katika tabia, ujue ndio amekuzidi kwenye tasawuf, na ukiona amekuzidi kwenye tasawuf ndio amekuzidi kwenye tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile anasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kwa hiyo dini hii ni tasawuf, makarim al-akhlaq, imeletwa kukamilisha maadili, imeletwa kukamilisha tabia njema tukufu tukufu. Kwa hiyo soma utakavyosoma, elewa utakavyoelewa, ukikosa tabia alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasema kwa kinywa kipana, wewe hujauelewa Uislamu. Ila twendeni tukazisome tabia alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishazijua vizuri, kilichobaki sasa sisi twende tukaishi na watu kwa tabia zetu. Mtihani uliokuwepo sasa, hatuzisomi tabia zetu kama alivyozileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata tukizisoma tabia zetu bado kuna tabu ya kuishi na watu kwa tabia zao.
badala ya sisi kuwaonyesha wao tabia zetu. Sijui nirudie hapa. Unaweza kuwa umesoma vizuri tasawuf, naijua na makamati zake zote, ima zile 3 au zile 7 au 14 au 21 kama wanavyosema katika vitabu vya tasawuf, makamu zile, lakini ikawa umeziacha katika vitabu na ukawa unachukuliwa na watu kwa tabia zao. Shekhe mzuri, lakini huna tabia za kitasawuf. Tunasema kwa kinywa kipana, bado Uislamu wako una matata. Kwa mfano, katika makamu za tasawuf kuna ikhlas. Wengi tunafeli katika kuyafanya majambo yetu kwa kuchunga ikhlas. Tunafanya ima tuwaonyeshe watu uwezo wetu, au tunafanya watu waseme sisi tunajua. Tumefeli ikhlas. Katika tasawuf na makamu zake kuna mahaba, kupendana. Hatuna tabia hiyo, tunachukiana sana, tunatafunana tafunana, tunaishi kama alivyosema mmoja, lamma kana waddu nnasi khibban jazaitu ala ibtisamin bibtisami. Kwa vile sasa maisha ya watu na mapenzi yao ni hadaa, basi anasema akinichekea mtu na mimi namchekea. Kuna tunachekeana kichina china, uongo samahani. Tena tunatunzana la la, lakini ukikaa una chochote unamsema uliomtunza. Tunasema kwa kinywa kipana bado. Katika tasawuf na makamu zake kuna makamu ya tawakkul, kutawakali kwa Mungu. Wallahi hapo pia tumefeli, hatumtegemei tena Mungu. Hivi kuna watu wakiinuka hapa wanakwenda Kisiju kwa babu, yaani mipango yake yote Kisiju. Simuelewi mwenzangu na simuelewi babu msemaje, na babu anakutengezea miundo mbinu, anakupiga. Tumsalie Mtume Muhammad. Katika tasawuf na makamu zake kuna makamu ya sabr, kusubiri, kwa maana zote za kusubiri. Mabwana, sasa hivi hatuna subira kabisa, hatuna subira kwa maana ya kuvumilia, na wala hatuna subira kwa maana ya kungojelea. Tumsalie Mtume Muhammad. Nirudie hapo, hatuna subira kwa maana ya kuvumilia. Mtu ukimfinya kidogo tu utamwona kelele zake. Wengi hapa tuko madarueshi, hatuwezi tena kusomesha kwa sababu ya kutosubiri mishahara. Tingisheni vichwa kidogo. Mashehe wote, kila shehe unamwona mbio, subira hakuna. Wazee wetu wamesubiri sana, tasawufu imewajaa, hawakubabaika, walifanya kazi mpaka leo za waya hizi zimebaki, lakini hakuwa wanapata chochote. Basi wao walikimtizama Allah subhanahu wa ta'ala kwa tasawuf, Mungu na Mwenyezi Mungu aliwafuata pale pale. Niwaambie, ikiwa Mwenyezi Mungu anamfuata muuza mchicha akampa riziki yake, hawezi Mwenyezi Mungu akamwacha mwenye kudumu na Qur'ani yake akaifundisha na akampa riziki yake. Huyo atakuwa Mungu wa maboksi. Lakini Mungu Jalla Jalalu, ukiishika Qur'ani yake ukashika mipango yake, anakuja hapo hapo tasawuf. Nimalize, twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu za kitasawufu, na wala tusiende kuishi nao kwa tabia zao. Hii iandike, yote unaweza kuyaacha, lakini hichi kichukue. Kwa mfano, ndio mwisho hapo sasa. Wakati tuliokuwa nao huu, zinajitokeza tabia nyingi za ovyo ovyo, sizo alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sizo. Na baadhi yetu watu wanaishi na tabia hizo, tunaishi kwa tabia tena kwa kuziona mitandaoni au kwa kuzisikia, tukaishi na watu jamaa kwa tabia zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analizungumzia hili, iyakum wal imaa, chini kuigaiga tabia za watu. Taquluna, mnasema in ahsana nnasu ahsanna, wakifanya watu vyema na sisi tunafanya vyema. Wa in dhalamu dhalamna, wakitukana na sisi tunatukana. Mtume bal waqtunu, katika riwaya ala anfusikum au bal waqtunu anfusakum, jishikeni, ishini na watu kwa tabia zetu. In ahsana nnasu an tuhsinu maahu, wakifanya vyema na nyinyi fanyeni vyema na wao, lakini wakiharibu nyinyi rudini katika wema wenu. Wakitukana nyinyi msiwatukane. La mwisho, changwaru, msitukane kwa sababu watu wanatukana. Bwana mmoja aliyejua vizuri hadithi hii na mambo haya ya kitasawufu haya, labda leo niwaambie kitu kimoja. Kila ukimsikia mtu anapinga tasawufu, ujue ana uyahudi katika kichwa chake, umemuingia. Kila ukiona mtu anapinga tasawufu hajaisoma, na wallahi ana uyahudi katika ubongo wake kabisa. Kapenyezewa penyezewa, anajikuta tasawufu, anamuita msufi huyo, ni msufi. Mbona unazungumza? Asante. Oh, Sheikh Said, tasawufu inazungumzia kupendana, tasawufu inazungumzia zuhudi, tasawufu inazungumzia kutawakkal, tasawufu inazungumzia ikhlas, inazungumzia kusubiri, raja, vitu 21. Sheikh Singa anajua ndio tasawufu. Afu haifai, ujue ana uyahudi kwa mbali, yeye mwenyewe ajijui. Bwana mmoja alipita pahala kwenye kijito hivyo, akamwona nge. Nge ujanja wake nchi kavu, sio kama chura, hawezi kuogelea. Ikawa anachukuliwa na maji. Ikamjia hadithi ya Mtume Muhammad, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, wahurumieni walioko humu duniani na Mungu ndiye atawahurumia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala al-umum, arrahimuna yarhamhumur rahman. Ni hadithi za tasawufu. Wenye huruma Mungu anawahurumia. Mwenye tasawufu hiyo hadithi anatembea nayo wallahi. Ikashuka kamwona nge anachukuliwa na maji, akasema ningekuwa chura huyu ningemwacha, kwa sababu chura huyu ndo kazi yake kukata maji, lakini nge atakufa. Akapeleka mkono amchukue nge, ajui kawaida nge, akamgonga. Anataka kuokolewa, lakini hajui hiyo, akamdunga mtu, akarudisha mkono. Mtu wa tasawufu anayo sura yake. Khudh min alqur'ani ma shi'ta bima, chukua katika Qur'ani utakacho kwa utakalo. Akakusomea kidole chake Qur'ani kikapoa, akampelekea tena kumuokoa, akampiga mara pili, akakisomea tena, akawa anajipanga kumuokoa kwa mara tatu. Kukawa kuna kijana hana elimu za kitasawufu, akaambia, wewe mzee una akili? Mimi niko hapa nakuona bwege wewe babu, vipi? Hana heshima. Akakugonga mara ya kwanza, akakugonga mara ya pili, wewe bado tu naye. Akamtizama yule mzee, akajitayarisha safari, akamkamata papa, akamrusha pembeni, akamuokoa. Akamwambia, kugonga watu nge ni tabia yake, kuokoa vidudu mimi Muislamu ni tabia yake.
Mmeelewa? Sikugombana naye kwa sababu ile ndio tabia. Mimi Mtume ananiambia niishi na watu kwa tabia zangu. Tabia yangu mimi, irham yarhamkum man fis sama, arrahimuna laisa minna man lam yarham wa yuwaqqir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ishi na watu.